Hii ni Kasomo TV, tufuatilie Facebook, Instagram, X pamoja na YouTube Kasomo TV. Lile sakata la mwanamuziki wa nyimbo za Injili GOODLUCK GOZBERT la kuhusu kuchoma gari aina ya Benz alilopewa na Nabii GeorDavie kutoka kule Arusha, kila siku limezidi kuibua sura mpya. Baada ya msanii huyo GOODLUCK GOZBERT kuchoma lile gari, alienda akafanya interview katika mitandao yake yeye mwenyewe binafsi. Hakwenda kwenye chombo chochote cha habari zaidi ya mitandao yake yeye mwenyewe binafsi. Alizungumza mambo mengi, akazungumza vitu vingi sana. Nadhani wengi tumeshavisikia na vingine tulishavielezea hapa hapa Kasomo TV. Sasa yeye mwenyewe pia amekuja kuandika kitu kingine tena katika ukurasa wake. Ameposti na kusema, naona jinsi media mnatumia nguvu kubwa sana kupotosha watu kwa kila jambo lililofanyika, na kwa sababu sisemi lolote, basi kila mtu anaandika lolote tu analojisikia ili afuatiliwe na watu. Binafsi upande ninao usimamia mimi naujua, na ndio sababu sikuongea kupitia media yoyote ile. Naujua mfumo uliopo na kilichofanyika kimefanyika, na hata muandike mabaya kiasi gani, kusudi la Mungu bado litasimama na mimi. Na kwenye zile interview nilishamaliza kila kitu, sina la kuongeza. Kateni vipande, pindueni vipande, danganyeni, nimenunua gari mpya, bado kweli ya Mungu itasimama pale pale na utukufu wake hakuna atakayeugusa kamwe. Sasa huyo ni GOODLUCK GOZBERT ameweza kuposti katika ukurasa wake pia. Ni baada ya kuwa yanazungumzwa mambo mengi, baada ya yeye kuwa amechoma lile gari, pia akafanya interview zile, wako watu waliokuja wakasema ana matatizo, watu wengine wakasema akapimwe, sijui ana tatizo la ugonjwa wa akili. Vitu vingi sana vimezungumzwa. Sasa hii imeonyesha kwamba imemchosha, haya maneno yamemchosha Goodluck, na pia ameamua sasa aweze sasa kuyatoa yale ya moyoni. Tutaendelea kufuatilia, tutajua huenda bado yako mengi pia hatujaweza kuyafahamu. Hii ni Kasomo TV.